Kweli ya mambo ni kwamba upande zote zina claim kwamba siko na majority. Masuala ya hapa ndani ya leadership iko na uamuzi itafanywa na speaker wa National Assembly, Mheshimiwa Honorable Moses Wetangula, ndiye atafanya uamuzi siku ya leo. Lakini ukweli ya mambo ni kwamba upande zote zina claim kwamba siko na majority. Azimio tunasema sisi ni majority. Kenya Kwanza pia wanasema ni majority. But according to the agreement ile ya political parties, hiyo inasema ya kwamba agreement hiyo walikubaliana ama walisign agreement ya kwamba they can only, wale wana claim wametoka, they can only resign. It was 3 months before election or 3 months after election. Na kama ni after election, hawakusign 3 months before, hiyo wakapita. 3 months after election itaisha November. Itaisha November, mwisho wa November ndio wanaweza kuruhusiwa kwenda. Lakini sasa ikikuwa hivyo, Azimio ndio wako na majority.
Endapo hili litaamuliwa kwamba Azimio hawana wengi katika bunge hili, kuna uwezekano wa kuelekea mahakamani kuweza kutafuta uamuzi wa mahakama katika swala hilo.
Nilisikia Mheshimiwa Opiyo Wandayi jana alihojiwa na akasema hivyo, lakini kwangu mimi sijui, siwezi nikapitisha ya kwamba wataenda mahakamani ama hapana, kwa upande wangu mimi binafsi. Lakini mimi najua yote itaisha na uamuzi itafanyika na bunge itaendelea.
Utasemaje ni wengi wakati kufikia sasa kuna wale waliogura na hadharani wakasema wapo katika upande huu wa Kenya Kwanza, haswa chama cha UDM na vyama vya Pana Maendeleo Chapchap?
Na ndio ninarudia, nilikuwa nasema ya kwamba walisign agreement ilisema 3 months before elections, 3 months after elections. So hiyo watakuwa wamefanya kinyume na agreement kulingana na political parties agreement. Yeah.
Katika maswala ya kamati ile ya shughuli za bunge na ambalo wewe umependekezwa kuhudumu katika kamati hiyo, lakini kuna Mheshimiwa Keynan ambaye nahisi na kuna baadhi wanaomuunga mkono katika swala hili. Kauli yako kuhusiana na
Wale wanamuunga Keynan mkono ni wachache sana, hata kama ni wabunge labda ni wapya, hawajajua vile Keynan yako. Keynan amekuwa katika hii commission kwa miaka 20. That is 4 terms, 20 years. Mtu kama mimi nimekuwa hapa pia, this is my 15th year, muhula wa tatu, lakini sijawahi kuwa. Nakumbuka 2007 Rais Uhuru alikuwa amenipendekeza, Keynan akaleta hiyo maneno yake kama hii ambayo amekuja nayo this time, na akasema he will support me wakati huu, na anakuwa tu mtu mkora namna hiyo. But hii sio kitu ya kusema ya kwamba sio mali ya mtu binafsi. Hii ni ya bunge. Ukimaliza hata term moja unaenda unawachia mwingine, si ati akue tu hapo permanent. It's not permanent leader. Hii ni sisi wote wabunge wote, hata mimi na ninajua mimi ndio commissioner kuanzia Rais Uhuru na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga vile waliniendorse. I know I'm the candidate commission, na hata saa hii sijiiti candidate. Anytime napewa barua ya kuwa commissioner, na hata nyinyi pia mniheshimu kama commissioner ya hapa, si ati Keynan tu, si Keynan. Keynan 20 years amemaliza na anaenda. Na tutasukumana na yeye, si ati labda ninaweza kumwachia, hapana, tunasukumana na mimi ndio mwenyewe.
Wakati unasema mtasukumana, ina maana gani?
Yani mimi unajua Katula alisema nimwachie nikaacha, but this time nimeamua siwezi. Mimi ndio commissioner na mimi ndio Uhuru Kenyatta ameendorse na mimi ndio Raila Amolo Odinga ameendorse. And those are the party organs ya hiyo Azimio.
Tunakutakia kila la heri, kamishna.
Yeah.